Wapi?
Amna, nilikuwa naangaza angaza kidogo mitaa, si unajua naangalia marafiki wapya.
Yaani katika kitu sikipendi ni hivyo kudanganya. Kwa sasa hivi ushaanza kunidanganya mimi.
Siwezi kukudanganya, mtoto mzuri kama hivi naanzaje kukudanganya sasa?
Sasa takuonyesha. Pita ndani. Hivi unaniona mimi mjinga sana? Nakuuliza, unaniona mimi mjinga sana? Sasa subiri nikuonyeshe uhalisia wangu.
Kinachokufanya ushtuke kitu gani? Kinachokufanya ushtuke kitu gani? Naona umesahau agano tulioagana tukiwa watoto, si ndio? Sasa sikiliza. Kwenye hiyo agano tupo ndani ya siku 7. Tuwe tushatimiza agano letu. La sivyo nitampoteza mke wako na agano letu bado litaendelea na vita vitaendelea.
Sikia nikwambie. Yaani Mo asikushawishi na chochote kile. Yule ni mnafiki. Tena namchukia, unajua kumchukia eh? Yaani yule ndo kaniletea mimi matatizo. Yaani namchukia, usije ukamsikiliza hata mara moja. Ukimsikiliza hata wewe tutagombana. Yaani kaa ukilijua hilo.
Unajua ndugu yangu, nimekutana na Mo hapa. Yupo hai hai. Kavurugwa. Unajua amevurugwa? Yote tisa. Kwa ndugu yangu, mbona mambo yanakuwa kwa mengi? Mulienda baharini, mkakutana na vitu fulani nini? Hebu nipe kwanza nipate kuelewa. Eh?
Sikia nikwambie ndugu yangu. Yaani kilichoniponza mimi ni usamaria mwema tu. Nilikuwa kama kawaida yangu napiga bodaboda. Akaja na mke wake anaumwa, nikampakia nipeleke hospitalini. Bahati mbaya ndo akafariki njiani. Sasa mimi nyumbani kwangu karibu, nikamsaidia, tukampeleka ndani. Nikamwambia baadaye waite wazee, tujue la kufanya. Toka alivyoondoka Mo, hataki kuja kutoa ile maiti yake. Sasa mauzauza ndo yakaanzia hapo. Sasa mimi msimamo wangu uko pale pale. Siko tayari kuwa na urafiki naye tena. Yaani siwezi kubadilisha hayo maamuzi kwa sababu sasa hivi nimepanga niwe na maisha yangu. Yaani sitaki tena ajirudie.
Nahisi umenielewa.
Sasa hapo ndo napata kitu. Sijui unanielewa. Ngoja hili swala nitalifanyia kazi. Yaani nikitoka hapa moja kwa moja hadi kwa Mo. Sijui unanipata hapo.
Sawa, fanya hivyo.
Sasa na kingine vipi kuhusu kule kwako? Tunafanyaje?
Kwa kweli nyumbani kwangu nakuona kama jehanamu sasa hivi. Sina mpango wa kwenda leo wala kesho. Wewe ni hifadhi kwa muda tu nyumbani kwako. Mambo yakikaa sawa nitarudi. Ila kama unaenda kuangalia wewe nenda kaangalie. Lakini kwa upande wangu mie kwa kweli napaogopa nyumbani. Siendi.
Sawa. Katika pita pita zangu nitajaribu nipitie kule nyumbani nikaangalia mazingira yako vipi. Kwa sababu si unajua nyumba kule mbaki yenyewe. Kwa hiyo nitajitahidi kwenda kuangalia.
Haya, kuwa makini lakini.
Bosi wako vipi anasemaje?
Yaani sasa hivi sitaki kusikia chochote. Na usinisemeshe chochote, yani sitaki.
Basi bwana tuache, basi tuache. Mimi ngoja kwanza nipitie kule maeneo basi.
Haya poa.
Nikaangalia usalama.
Kurusumu, kurusumu, unaleta changamoto we. Huruma yangu imenipa. Kurusumu, kurusumu, unaleta mauzauza. Kurusumu, we umeniachia majuto.
Matonge, aisee bora nimekuona tena ndugu yangu. Sasa sikiza nikwambie. Bana, ile issue mimi nishamalizana nao. Yaani bado kitu kidogo tu, naomba unisindikize twende tukamalize wote sasa.
Twende wapi?
Nimekwambia ule msala mwanangu nimeenda kuumaliza. Yaani kikubwa wewe nataka unisindikize tu. Mbona unapenda kunitenga tenga ndugu yangu?
Sikia nikwambie Mo. Mimi na wewe urafiki tena basi. Yaani sihitaji chochote kwako wewe. Tena hapa tumekutana kama bahati mbaya vile. Sasa sikia nikwambie, hii isikilize kwa umakini. Sitaki shobo na wewe. Kila mtu ajue maisha yake.
Sasa Matonge, mbona unapenda kunitenga tenga ndugu yangu? Kwani wewe hofu yako nini?
Hizo ni shobo.
Unapenda hivi mimi ninavyotembea kama sakara hivi mzee?
Sio kila vita lazima nishiriki. Huo ni umbea. Acha umbea mtoto wa kiume. Jua maisha yako na mimi nijue maisha yangu. Maisha yako.
Aha, mimi nafuata maisha yako, si ndio?
Ndio.
Utanikumbuka.
Ukumbuke baba taifa wewe.
Twende bana.
Jua maisha yako. Yaani wewe jua maisha yako. Shenzi nini?